Mazito ya diskasiwa na kujadiliwa mitandaoni kuhusiana na klabu ya Yanga. Yanga Sports Club ni Yanga ambayo ina umoto mwingi sana. Kasi yake ilionekana kuwa kubwa sana, jinsi ambavyo magoli yalikuwa yakitoka na kuingia katika nyavu za pinzani wake iliashiria tosha kwamba kikosi kimejipata, lakini sasa hivi yale yote ya kujipata yamegeuka bwana na kuwa wamepatwa. Nasema Yanga sasa hivi imepatikana kwa sababu ya namna ambavyo kipindi kigumu wanachokipitia wachezaji mashuhuri, wachezaji wenye majina yao makubwa, wachezaji ambao wanaaminika zaidi, lakini tayari kumekuwa na madhaifu madogo madogo, wanapachikwa mabao kama masahara vile. Na ufungwaji wa magoli mengi ya Yanga katika michezo hii ambayo wameipoteza ni magoli ambayo unaweza kuona ni mistake za wazi kabisa, kwa sababu sio magoli yale ambayo useme kwamba watu wameyaforce sana, lakini ni namna ambavyo tekniki zinafanyika, ni mitindo ya magoli ambayo imekuwa ikilandana, yani kufanana fanana, jambo ambalo pia hili linawaumiza kichwa na akili mashabiki wa klabu ya Yanga. Inakuwaje mambo yanakuwa hivi, hasa zaidi ukifuatilia wanasimba wanavyoendelea kuiponda Yanga, namna ambavyo vijembe na madongo yamekuwa mengi, inawafanya wana Yanga waweze kukosa furaha zaidi na kuumizwa na matokeo haya, na ndio maana wamekuwa wakipambania na wakiwa na vibe kubwa kushangilia na kuleta hamasa kwa wachezaji ili waendelee kuwapa furaha na raha nzuri. Mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, tumia muda na wakati huu kuweza kuyagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, maana kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa ambaye hutopitwa na habari zote kama hizi za michezo pamoja na burudani. Mchezaji muda pamoja na Ibrahim Bacca ambaye tuliona katika mechi ya Azam aliweza kupata kadi nyekundu, ni red card, lakini mwisho wa siku tumemuona akiendelea kukipiga na kuisaidia timu yake hasa kimataifa.